Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji ama msikilizaji wangu mwenye unanisikiliza muda huu na masaa haya, basi leo nimekuja nimekusongelea kwako kwa ajili ya kukuletea shairi. Shairi lenyewe ni shairi linalohusu miti, ambalo jambo hili ni jambo ambalo Bwana Rais wetu mtukufu Rais William Ruto ambaye analipiga jeki swala hili, na ndio maana akaleta siku ya upanzi wa miti katika nchi yetu ya Kenya. Basi leo ni siku nyingine tena ambayo na mimi pia nimekuja kupiga jeki swala hili la miti, kuwaletea umuhimu wa miti kupitia shairi, kuwaletea mambo mbalimbali ambayo tunapata kutokana kwa miti. Kwa kweli miti ina umuhimu sana, ndio maana Bwana Rais akaamua kupiga jeki swala hili kwa kuleta siku ya upanzi wa miti katika nchi yetu ya Kenya. Basi leo niko kwako pia wewe mtazamaji wangu na msikilizaji wangu kukuletea shairi ambalo linahusu miti. Shairi hili baada ya kulisikia vizuri, zingatia yaliyoandikwa ama zingatia ujumbe unaotokana na shairi hilo, kisha baadaye nenda ufuatilie, na ukifuatilia hayo utahakikisha kwamba unatunza miti na mvua itakuja na kila kitu kinachopata ama kila faida unayopata kutoka kwa miti itapatikana, kwa sababu miti itakuwa ipo. Kwa hiyo hapo ulipoketi utulie, usikilize uhondo unaotokana na miti hii ama uhondo unaotokana na shairi hili. Basi nisikilize vizuri na unielewe, na pia basi baada ya hapo nawe naamini utakuwa umepata kakitu kinachohusiana na miti. Shukrani sana wakati unanisikiliza, jitulize, sikia uhondo wa siku ya leo. Mada ama kichwa cha shairi hili ni miti, nayo inaenda hivi: Mola kaiumba miti tupate kunufaika, ila twaikata miti bila sababu mwafaka. Majonzi twaipa miti bila yenyewe kutaka. Jamani tuimarike, miti pia tutunze. Hewa safi twaipata kutoka kwa hiyo miti. Mandhari safi kupata inatokana na miti. Magonjwa yakitupata dawa twapata kwa miti. Jamani tuimarike, miti pia tutunze. Mvua nayo kupata inatokana na miti. Matunda pia kupata inatokana na miti. Vitabu pia kupata inatokana na miti. Jamani tuimarike, miti pia tutunze. Wenzangu ninawasihi sote tutunze miti. Pia mie nawasihi tukome kukata miti. Serikali inawasihi mzidi kupanda miti. Jamani tuimarike, miti pia tutunze. Basi huu ndio ujumbe unaotokana na hili shairi la leo, shairi ambalo linahusu miti. Basi zingatia ujumbe ambao uko katika shairi hilo, ndugu yangu, rafiki yangu, mzazi wangu, mama yangu, baba yangu, mjomba yangu, shangazi yangu na yeyote aliyeko pale, na waomba basi mzingatie katika ujumbe huu, mzingatie ujumbe unaotokana na hii kupanda miti. Mkumbuke kwamba siku ya kupanda miti ililetwa na serikali, inatokana na Bwana President ama Bwana Rais mtukufu Uhuru, sio Uhuru, samahani, mtukufu William Samoei Ruto ambaye alituletea hii siku ya upanzi wa miti. Ningewaomba sana mzingatie siku hiyo, wakati siku ikifika, jitokezeni kwa wingi, jitokezeni nyote kwa ajili ya siku hii, tukasherekee sote katika upanzi wa miti. Hakikisha unapanda miti angalau 50 kwa mwaka, hakikisha unapanda miti angalau miti 60 kwa mwaka, miti 30 kwa mwaka. Angalau pia wewe nawe unajishughulisha katika upanzi wa miti, na zile faida zote zinazotokana na miti tutazipata. Shukrani sana na Mungu awabariki sana wakati mtazingatia hilo jambo la upanzi wa miti. Kwaherini na mbarikiwe sana.